Hello bwana Loya. Huyu ni Cornel Poka. Poka mwenyewe huyu. Sasa bwana Loya, mi nilikuwa nazungumzia kuhusu ile kesi ya yule binti. Ile kesi ya ubakaji ya yule binti. Unajua bwana Loya, hivi visa vimejaa kila kukicha, visa vya ubakaji vya watoto wadogo vimejaa. Sasa mi nakwambia hivi, huyo jamaa usimweke, usimweke kabisa bwana Loya. Huyo unamfunga maisha yake yote yanaishia gerezani.
Nipata waili sasa. Acha nimpige yule. Hello. Ah, niko poa. Nilikwambia mimi ile kazi nataka uifanye vizuri. Si unajua mimi napenda kazi nzuri. Eh. Ah, mwenzangu leo siwezi toka. Labda tupatane kesho. Ah, ni sawa hapo. Ah. Okay, sawa kesho ha.
Mfunge kabisa hapo, hakuna cha bondi. Eti atoke na bondi, hakuna cha bondi. Mambo na bondi tumemwachia James Bondi. Huyo jamaa mfunge maisha yake yote. Hilo jambo lanichukiza bwana Loya, mimi nachukia. Ah. Bwana Loya. Ah, ulikuwa unaongelea kuhusu hao kijana au vijana hapo Kisauni. Hao wahuni wahuni hapo. Ah, hayo mambo madogo kwangu. Kweli bwana Loya, mimi najua kudili nao na nitadili nao vizuri. Maana hata juzi tulikuwa tumekaa mimi na mheshimiwa na tukaamua kwamba Kisauni raundi hii itakuwa safi. Kwa hiyo hao ni vijana wadogo hawezi kututisha. Nitatuma na reki leo leo, watasafishwa hao vijana. Usijali kuhusu hilo.
Ah, wala vipi?
Poa poa.
Niambie.
Poa. Nakujia pesa yangu bana.
Bro, nivumilie kidogo bro, kama wiki 2 hivi ndakupatia.
Ukija pale kwa kibanda huku niambia hivyo.
So hivyo bro, vile saizi hali yenyewe ngumu, wenyewe waiona hali ngumu.
Mimi nikija hapa niko nimeamua kila kitu, hata kama kuchimba niko tayari. Na sikuogopi wewe.
So hivyo bro.
Ah, kuhusu yule jamaa. Yule jamaa mimi nilimpiga mabastola. Nilimpiga mabastola ya kifua. Nikaachanisha hicho kifua kikakuwa wazi kama vile kuku choma unavyomuona. Mimi sitaki upuzi. Sitaki ujinga. Mimi nilimalizana naye jamaa, mimi nilimbwaga, nilimalizana naye kabisa. Sasa bwana Loya, hivyo mimi ndo nakwambia, unajua mimi nimepigana vita vikubwa sana. Nimepigana vita Somalia, nimepigana vita Russia, nimepigana vita Ukraine, nimeshikwa mimi, nimeteswa sana. Nimelepuliwa lepuliwa mabomu nakwambia. Nililepuliwa mimi kidogo, yani nipoteze viungo vyote hivi. Bahati nzuri tu nimepoteza kiungo kimoja mwilini, pia nashukuru, na ndio maana serikali ikaamua kuniregesha Kenya na wakanambia kwamba saa hii Poka tunakuambia wewe ama tunakupatia nafasi ya kwamba wewe ndo Colonel. Ndio maana nikapewa hii kazi huku nilinde nchi yangu. Ah, bwana Loya, mimi nakuombea basi ukuwe na siku njema. Sawa, tutashirikiana kwa yote na tutaliweka taifa letu salama. Sawa bwana Loya, haina shida. Si unajua Kenya nchi yangu bwana. Kuna nyimbo moja ilikuwa ikiimba, Kenya mama yangu, Kenya nchi yangu, Kenya, Kenya, Kenya.
Sawa basi. Umekawia?
Ndo hivyo nimekawia tu kidogo. Unajua pale msalani huwa ni mahali pengine patulivu sana. Na mimi huwa sina starehe nyingi, sasa starehe yangu ni moja. Ni pale napoingia msalani basi huwa nachukua hata masaa 3 pale. Nimetulia, pana utulivu wa hali ya juu. Naweza kaa nikawaza kwamba nimejenga nyumba kwenye hewa. Kwa hiyo nyumba nikawa naishi pale. Wakati mwingine pia najipata kwamba naendesha meli kwenye nchi kavu. Kwa hiyo pale huwa pana mawazo mingi tofauti sana. Hata ukiwa umejawa na msongamano wa mawazo, ukiingia tu pale msalani, yani wewe utatulia kabisa.
Poka utanivunja mbavu naona hivi. Hivi ukaenda msalani wapanga mambo yote hayo?
Kule napanga kila kitu.
Huyu bwana hatari, huyu bwana. Haki ya Mungu bwana hatari. Yaani alilipuka na bomu lakini bahati mbaya akapoteza mkono mmoja peke yake. Hapa kuna mchezo. Wacha nipige mwanangu Tozi hapa sasa hivi.
Si unibe saa hii, kwani nimekuja kufanya nini?
Hata tulia, simu inaitana hapa baba. Ile simu ya pesa, si utulie mwanzo, wanikaba sana. Wewe wakaba hivyo sana, si utulie. Hello.
Bwana Tozi.
Ni Tozi.
Vipi?
Ah, J Black.
Black hapa, Black. Uko anga gani?
Niko huku maeneo za Kisauni huku.
Ehe, sasa cheki bro. Leo saa moja moja usitoke nje. Ehe, kuna reki leo saa moja moja itamwagwa huko. Usitoke nje bro, utapigwa risasi bro.
Sawa sawa, nimekusikia bro. Sasa hivi naondoka, sasa hivi nachimba.
Poa poa, nakuaminia mwanangu.
Hata usiwaze bro, naondoka sasa hivi nachimba bro.
Ah, okay.
Bro, kuna nini?
Nakwambia anga imechafuka sasa, bichi imekuwa mbovu sasa hizi bro, mwaga hapa rek, usikia rek, mimi nimeenda bro, nimeenda.
Acha kunienjoy wewe.
Hapa nikileta kishipa hapa.
Kule nyumba dakika 5 ushajenga na ushamaliza unaishi. Usijali Tuma. Mimi kitu ambacho nakuahidi ni kitu kimoja tu, kwamba ili tabasamu lako halitowahi kupotea. Ili mradi uko na mimi, basi utazidi kufurahi kila wakati. Hilo mimi nakuahidi. Alafu kitu kingine acha nikwambie. Unajua kwetu sisi tumezaliwa ni wachekeshaji. Kwanza hata kakangu mkubwa, kuna kakangu mkubwa kabisa ambaye anajulikana ulimwengu mzima, dunia nzima anajulikana. Anaitwa Mr Bean kama unamfahamu.
Mr Bean huyo?
Mr Bean yule ni kakangu.
Ni ndugu yako?
Yule ni kakangu kabisa. Yaani yule tumezaliwa tumbo hili moja. Tumezaliwa tumbo moja toka nitoke. Lakini tofauti tu nakuja tu mahali padogo kwamba yeye mamake ni tofauti na mimi mamangu ni tofauti.
Mimi naona nikiishi naye itakuwa nacheka tu hapa saa yote.
Ndio maana yani hata ukiniona sura yangu pia mimi nakaa kama Mr Bean.
Acha basi nimwambie yule mwenzako akuletee kinywaji angalau kunywe.
Kinywaji?
Ungependa juisi ya?
Mimi kinywaji chochote kile nakunywa. Bora vile ni vile vya rangi rangi.
Nisubiri.
Tuma.
Una nini wewe?
Israeli.
Israeli ankufanya nini?
Nilikuwa naota ananitoa roho Israeli.
Wewe wacha utani wako. Saa yote mzaa mzaa. Nimekuja kuambia mtengezee mgeni wetu kinywaji cha kunywa.
Ah, juisi. Sawa, namletea sasa hivi.
Usikawie. Uko sawa Poka?
Mimi niko sawa.
Kinywaji kinakuja.
Kinywaji kinakuja. Tuma, kitu kingine mimi ningependa kukuambia. Mimi nilikuwa nakuomba uniruhusu mimi nifike nyumbani pale, kwa sababu kama unavyoniona kwamba kwa jinsi nilivyo, venye nimevaa ndo hivyo hivyo, sina hata nguo moja ambayo naweza kubadilisha. Kwa hiyo ndio maana nakuomba niende nyumbani nikachukua hata kama nguo mbili tatu ambazo naweza kubadilisha.
Ah, Poka. Kama ni kuhusu nguo, si mimi nitakupatia pesa tu, tutanunua zingine. Hizo achana nazo.
Sio nguo tu peke yake. Pale kwenye ile nyumba mimi naishi kwenye nyumba ya kupanga. Kwa hiyo kuna stakabadhi zangu ambazo ni muhimu sana. Sasa nikiziacha pale si ajabu hata mwenye nyumba atakapotoa zile vyombo basi akachoma. Kwa hiyo naomba zile stakabadhi zangu nikazichukue pia niwe nazo hapa.
Oh, kama ni hivyo basi nitakupatia ruhusa uende. Lakini usichelewe.
Hapana, sitochelewa. Mimi nakuahidi kwamba dakika 15 za Mwafrika mimi nitakuwa nisharudi.
Mheshimiwa. Mheshimiwa.
J Black.
Juisi.
Uko sawa? Uko sawa?
Niko sawa.
Huyu lazima umzoee. Mambo yake ni hivyo tu.
Usijali Tuma. Mimi nimeshazoea kuishi na watu kama wale. Kwa hiyo mimi hata sioni ajabu. Na nakuahidi kwamba nitamzoea, hata usiwe na wasiwasi. Sawa.
Yes sir.
Hebu ondoa mkono. Hebu ondoa bwana.
J Black. Umeanza uchizi wewe?
Acha kupiga masaluti kiovyo ovyo. Wewe unaweza ukafungwa maisha yako yote wewe. Be, mimi nilikuwa nakuomba kama utojali ile mizigo itakuwa ni mizito, basi ujaribu kuongea na huyu. Umeniambia anaitwaje vile?
Oh, huyu anaitwa J Black.
Ujaribu kuongea na J Black basi enda kanisaidie.
Oh, haina shida hiyo. J Black, umesikia? Poka anaomba uende umsaidie mizigo yake, muandamane pamoja. Poka, ngoja niwapatie hizi pesa kidogo zitawasaidia kwa fare.
Utaishi naye mume mwenza, utabanana naye mume mwenza. Utaishi naye mume mwenza, utabanana naye mume mwenza.
Ishi naye mume.
Shani. Shani. Shani.
Naam. Ah, vipi mume wangu?
Salama. Hujambo?
Sijambo.
Sasa Shani, yani hivi unavyoniona mimi niko mbio mbio sana. Kwa hiyo mimi hata ndani sitoingia. Na ndio maana hapa nje naona panatosha tu yani.
Vipi, mbona yule mwenzako uko kule kando?
Yule jamaa pale mahali alipo yuko sawa. Maana yule jamaa hapendi mambo mengi. Alafu kitu chengine acha nikwambie, yule ni kichaa, yani ni mwenda wazimu. Yani akija hapa anaweza vuruga kila kitu. Kichaa chake kikimpanda, anaweza ingia huko ndani hata akachoma nyumba kabisa. Kwa hiyo pale pale panatosha.
Haya, acha basi nikuletee kiti.
Shani, sihitaji kiti. Tena ndio maana akakwambia kwamba niko na haraka, ni tuongee tu hapa nje, sawa? Shani, kuna kitu mimi nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Ni kwamba mimi nimepata kazi.
Umpata kazi?
Nimepata kazi.
Kazi gani?
Soja, security. Yani inamaanisha kwamba mimi ni mlinzi kuanzia leo.
Sasa wewe ni mlinzi?
Mimi nimekuwa mlinzi, yani kuanzia leo mimi ni mlinzi. Na ndio maana nimekuja na ule boya, ama naweza sema kwamba nimekuja na ule kichaa kwa ajili ya kwamba anisaidie mizigo yangu.
Yaani nafurahi sana umpata kazi. Kila siku nilikuwa nakupigia dua upate kazi nzuri. Lakini Mungu ameisikia dua yangu.
Kwa hiyo Shani, mimi nakwambia ni kuanzia saa hii, yani utatanua mama, utakuwa unavaa unapendeza, yani utakuwa unakula chakula kizuri, yani mpaka kila mmoja ataisoma namba.
Nakwambia saa hii majirani watanikoma, eh? Kila siku nabadilisha. Sasa nikuulize mume wangu, kazi yenyewe ianza lini?
Kazi yenyewe mimi naianza leo na naifanya muda uno uno, na ndio maana nimekuja hapa kwa ajili ya kwamba nahitaji zile nguo, kwa sababu mahali ambapo nimewekwa mama kuna baridi. Kwa hiyo nakuomba yani unichukulie zile nguo zangu zote, hakikisha umejaza kila bagi, mabagi yote matatu yale jaza jaza, sawa?
Na zile boksa mbili zimetoboka nizilete?
Mambo gani? Hebu achana na hizo nguo, wataka nende nikadhalilike tena. Achana nazo. Lete lete hizo zingine zingine.
Sawa.
Sasa J Black, sasa yule ambaye alikuwa naongea naye pale, yule sasa ndo mama mwenye nyumba yule. Kwa hiyo hii nyumba unavyoona mimi nilikuwa nimelipia mwaka mzima, kwa sababu mimi kawaida yangu analipa mwaka mzima. Sasa nimebakisha miezi yangu 6. Ndo akawa aniuliza kwamba Poka, mimi nikupatie hiyo pesa yako ya miezi 6 ama unatakaje? Mimi nikamwambia baki nayo itakusaidia. Sasa hata unavyomuona vile ameingia ndani ananichukulia mizigo yangu, kwa sababu kile chumba lazima kipate mpangaji mwingine tofauti. Anichukulia mizigo yangu aniletea, alafu ndo twende. Kwa hiyo nakuomba tu yani ujaribu kuweka subra kidogo tu.
Mheshimiwa, usijali kwa hilo. Mimi ninaweza kusubiri hata masaa 8. Yaani hakuna shida. Hakuna.
Sawa, wewe nisubiri tu hapo sawa.
Ai.
Shani. Shani mama.
Naam. Letea.
Harakisha, muda Shani ndo uno. Harakisha mama. Nafaa tunaenda kwa wakati. Na ndio maana mzungu yani akikupatia kazi yake anakuambia ujali muda kwanza. Kwa hiyo mimi najali muda. Najali muda. Acha niweke vizuri.
Hata usitie shaka. Umenifurahisha sana leo kwa kupata kazi nzuri.
Ndio hivyo maisha yetu yatabadilika, yatakuwa mazuri sana. Sasa kitu kingine ambacho mimi ningeomba nikwambie ni kwamba kule kazini mimi nitakuwa naishi huko huko.
Eti uishi huko?
Nitakuwa naishi huko, yani bosi ndo ameniambia kwamba nitakuwa nafanya kazi asubuhi, mchana na jioni, usiku pia. Kwa hiyo haina budi mimi kuishi huko huko.
Poka, uishi huko huko. Unatarajia mimi niishi na nani hapa? Nitakuwa nalala na nani?
Gazeti linanishangaza sana. Mimi kila kukicha lazima nipate habari, habari, habari kwenye magazeti kama kawaida yangu. He? Habari za vifo. Yupi tena kafariki? Mtoto mmoja kafariki mtoni. Ah! Si ningekuwa kopa ningemwokoa mimi. Ah! Kwa mpole mtoto. Mungu wa roho yako aieleze peponi. Habari za michezo.
Sikia Shani, mimi nafanya hayo yote kwa ajili ya maisha yetu, si kwamba nafanya kwa ajili ya kwamba napenda. Najua unahitaji upendeze, uvae nguo mpya, unahitaji kwamba utanue vizuri, uvae vijora kila wakati. Sasa nisipofanya ile kazi wewe unatarajia nini?
Sitaki Poka.
Mimi nakuomba, sawa? Nakuomba tu nielewe kwa hilo. Umekuwa ukiomba dua kila wakati, kila kukicha unaniombea dua nifanikiwe, nipate kazi, na kazi nimeipata nzuri tena yenye mshahara mzuri. Kwa nini usiniruhusu mimi niende kafanye? Eh?
Poka, nimesema huwezi niacha hapa peke yangu ati uende ukalale huko sijui kazi. No.
Basi Shani, acha tufanye hivi. Mimi kwa kila wiki nitakuwa napanga siku mbili, nitakuwa nakuja hapa tunashinda wote na tunalala wote. Na pia nitakuwa napigana pigana basi hata kwa siku niwe napata hata kama ni masaa mawili ya kuja tulia na wewe. Tafadhali nakuomba basi jaribu kunielewa kwa hilo.
Ehe, hivyo sasa. Ukifanya hivyo sawa kabisa.
Kwa hiyo umelipokea na umeliridhia
Nimeridhia.
kabisa. Basi tabasamu. Ndio maana nakupenda sana. Nakupenda sana.
Penda pia. Yeah.
Sasa mi ningetaka ubaki salama.
Pia naye.
Maana muda wangu umewadia na nangojwa. Kwa hiyo wacha niharakie harakie, sawa?
Sawa.
Sawa.
Hapa ndo mwana sport. Hapa ndo mambo yangu sasa. Niko goalkeeper mimi, niko goalkeeper. Kwa mtu kanifunga mimi. Ah, sasa hawa goalkeeper alikuwa daka nini? Alikuwa daka mipira ama alikuwa daka viatu? Salala. Mimi ngoja kudaka. Mimi najua kudaka paka maparare. Kabisa. Mimi baba mimi yote msingefungwa mimi. Bi sufuri. Hai kali. Rais yote alioingia mpya huyo.
Utaishi naye mume mwenza, utabanana naye mume mwenza, utaishi naye mume mwenza,